Swala hili la ndugu yetu ambaye anaitwa Mackenzie limejitokeza na watu wanaotaka kujua, wanaotakiwa kujua mahali uharibifu ulipotokea ni serikali.
No.
Kwa sababu nakumbuka mimi Mackenzie nimewahi kuhudhuria hata kanisa lake, na wakati huo nikihudhuria kanisa lake Mackenzie alikuwa na television inayoitwa Times TV, na alinipa hata airtime kwenye televisheni yake niweze kuhubiri.
Oh. Mhm. Airtime.
Na wakati huo nikihubiri, Mackenzie hakuwa mtata, alikuwa ni mtu mzuri, anahubiri injili vizuri.
Mm.
Utata wake tu ni pale alipoanza kusema kwamba ile huduma namba ni namba 66 ya shetani. Na hapo tulipitana mimi na yeye.
Oh.
Nikamwambia Mackenzie, hapo unakosea. Kama huduma namba ni namba 66 ya shetani, na wewe Mackenzie mwenyewe una simu namba, telephone number, ina maana hata hiyo telephone namba yako ni namba ya shetani.
Yes. No.
Kwa hiyo hiyo kitu hai make sense.
Mm.
Akafika tena akaanza kusema watoto watoke shule wasisome.
Mhm.
Hapo sasa ndo tulipitana kabisa, mimi na Mackenzie tukawa hatuna mahusiano, baada ya kuona sasa hiyo imani yake imekwenda radical zaidi.
Mm. Mhm.
Lakini wakati akiwa na televisheni yake, serikali ilikuwa inajua ana operate kutoka wapi.
No.
Ilikuwa ana operate kutoka Malindi, na anajua, serikali ilikuwa inajua wakina nani wako ndani ya kanisa la Mackenzie.
Mhm. No.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kumfuatilia, hata kufuatilia waumini wake, kujua nani kapotea ama hakupotea.
Mm.
Lakini wakati sijui ilikuwaje, sijui kama ni serikali ilifunga hiyo, sina hakika, lakini kanisa lake lilifungwa, televisheni yake pia ikafanya nini?
Kafungwa.
Ikafungwa. Then Mackenzie akaenda underground. Hapo hata mimi nikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, tumefunga na televisheni, basi watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Mimi naweza kuwasiliani, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, televisheni, basi watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Mimi naweza kusema makosa ikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe ground. Mimi naweza kusema makosa ikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Makosa ikawa hatuwasiliani, yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Mimi naweza kusema makosa ikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Ikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Underground. Ikawa sijui yuko wapi, maana nilisikia tu kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Underground. Ikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, si watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Ikawa hatuwasiliani, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa.